Usafiri wa umma mjini Nairobi umepata afueni baada ya Gavana Mike Sonko kutangaza kuondolewa kwa marufuku iliyowekwa ya matatu kutoingia katikati ya jiji. Taarifa hii ikija baada ya msururu wa mikutano na viongozi wa vyama vya ushirika vya matatu, huku Wakenya wakiendelea na kiguu na njia kuingia katikati ya jiji la Nairobi.
Jumanne asubuhi Wakenya jijini Nairobi wakiamkia awamu ya pili ya kiguu na njia,
Leo mambo si mbaya sana kama vile tumeona, lakini mimi kitu moja ningetaka kusema ni ya kwamba hii serikali imetufinyilia sana.
yakiwa matokeo ya marufuku ya magari ya usafiri wa umma katikati ya jiji. Pasi na wengi wao kujua, Gavana Mike Sonko aliyeharamisha magari hayo kuingia jijini aliamkia kubatilisha hatua hiyo.
I have noted with deep concern the plight of Nairobi residents as a result of the ban, and hereby announce that the full implementation of this directive has been suspended with immediate effect.
Hii ikiwa baada ya kile alichokitaja kuwa majadiliano ya kina na wadau kwenye sekta ya uchukuzi wa umma almaarufu matatu.
Although the directive is well-intentioned, many innocent commuters, including senior citizens and those with health challenges requiring emergency medical attention, expectant mothers, and children traveling with their parents, all suffered untold inconvenience.
Tushasikizana tukasema magari zote kuingia town ni magari tatu tatu per sacco. For example, kama ni Embassava itaingia tatu, kama ni Buruburu Sacco zitaingia tatu, si kama kitambo.
Awali seneta wa Nairobi Johnson Sakaja alifika mahakamani, lakini mahakama haikutimiza ombi lake la kutaka marufuku ya matatu jijini ibatilishwe.
Kitu ambayo inaitwa jam imekuwa sugu sana katika hii Nairobi. Hata wakisema waondoe mabasi, jana nilishuhudia kwamba wakisema wameondoa mabasi, lakini mtindo ulikuwa ni ule ule tu.
It's a good idea to decongest the town. We're not refusing to decongest the town. The only thing we're saying is they need to have a plan B before they just kick everybody out of town.
Mipango ya zamani ya kupunguza msongamano jijini imekuwa ikifeli, wakati mmoja kukiletwa mapipa almaarufu mapipa ya kidero kwenye mizunguko, lakini msongamano unazidi kulizonga jiji. Kwa sasa kila mtu anapambana na hali yake, lakini kuu ni kuwa jiji hili lingali na mwendo mrefu kuhusiana na mikakati ya kupambana na gharama ya juu ya usafiri pamoja na misongamano katikati mwa jiji. Mark Namaswa, KTN News.